Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Ninakuleteni kipindi maalum cha Majilio. Nimekuwa nikikushirikisha tafakari za kila Jumapili, na Jumapili ya kwanza ya Majilio tumeishaipata, na Jumapili tutaendea Jumapili ya pili kama kawaida, ya tatu na ya nne. Lakini kwa vile kipindi cha Majilio tunaalikwa kujitayarisha zaidi kiroho, kufanya toba, kufanya matendo mema, kusikiliza neno la Mungu, kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Nimeona kwa kipindi cha Majilio nitakuwa nakuletea tafakari za ziada ili kukusaidia wewe na mimi vile vile zinanisaidia kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Na mada ambayo napenda kushirikisha leo ni hii: Bwana hatazami ukamilifu, anatazama utayari wetu wa kumkaribisha. Bwana hatazami ukamilifu, anatazama utayari wetu wa kumkaribisha. Tunaalikwa kuwa wakamilifu kama tunavyosema, soma katika Mathayo sura ya 5 mstari wa 48, muwe wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Tukiwa wakamilifu ni kitu ambacho ni kikubwa sana. Lakini nimeamua kuchukua mada hii. Wakati mwingine tunakuwa na visingizio kwamba labda sijakuwa mkamilifu, mimi si mkaribifu, nitajongeaje hata meza ya Bwana, kupokea labda Ekaristi, au mimi si mkaribifu, si mkamilifu, hata kanisani siwezi kwenda. Tunajiona wanyonge mbele ya Mwenyezi Mungu, lakini Mungu anachotaka ni moyo wa unyenyekevu, kuwa tayari kubadilika. Ndiyo maana nimechukua mada hii ya Bwana hatazami ukamilifu wetu, bali anatazama utayari wetu wa kumkaribisha. Na somo linalotuongoza linatoka Luka sura ya kwanza mstari wa 38. Ni mstari mmoja tu au aya hiyo moja. Inasema hivi: ndipo Maria akasema, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Haya ni maneno aliyoyasema Mama Bikira Maria baada ya malaika Gabrieli kumpasha habari kuwa atakuwa mama wa Mungu. Basi kwa unyenyekevu wake wote akasema, mimi ni mtumishi wa Bwana, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kwa mada yangu kuu hapo kwamba Bwana haangalii zaidi ukamilifu wetu, anatazama utayari wetu na moyo wa toba wa kumkaribisha moyoni mwake. Nimeona mstari huu wa Mama Bikira Maria utuongoze. Kipindi cha Majilio ambacho ni cha kujiandaa kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo ni safari ya kutengeneza moyo wetu kuwa pango la kuzaliwa kwake. Kama pale pango ambapo Yesu alizaliwa, pale pango la ng'ombe, na sisi tutengeneze mapango ya namna hiyo ndani ya mioyo yetu, tuanze kuiandaa azaliwe mioyoni mwetu. Na katika safari hii ya kiroho, ndugu yangu mpendwa katika Bwana, tunakumbushwa ujumbe muhimu. Mungu hahitaji ukamilifu wetu, anahitaji utayari wa mioyo yetu kubadilika. Tunajifunza kutoka kwa Mama Bikira Maria. Aliposikia mpango wa Mungu juu yake, hakujivuna kuwa ana uwezo au ni mtakatifu, wala hakujieleza kama mkamilifu, bali alisema, naam, niko tayari. Na kwa hilo neno moja tu la kusema ndiyo, ulimwengu mzima ukabadilika. Kumbe kipindi cha Majilio ni kipindi cha kuandika ndiyo yetu katika mioyo yetu, kusema ndiyo kwa Mungu Baba wetu aliyetuumba. Mungu alipomchagua Mama Bikira Maria hakumwangalia kwa macho ya kibinadamu, aliona moyo wake ulio tayari. Katika maandalizi ya kuzaliwa Kristo mioyoni mwetu, tunaitwa kutoa jibu na kusema, Bwana, niko tayari, uje kwangu. Hata kama hatujakamilika kama tunavyotamani, ni Mungu anayekamilisha kazi aliyoianza ndani mwetu, kama tunavyosoma waraka wa Mtume Paulo kwa Filipi sura ya kwanza mstari wa 6. Maria alikuwa binti mdogo Kutoka kijiji pengine ambacho hakikujulikana sana, lakini akawa mama wa Mwokozi. Yosefu seremala, alikuwa seremala tu, lakini akawa mlezi wa mfalme wa amani. Wale wachungaji ambao walimpa mahali pa Yesu kuzaliwa, walimpa mama Bikira Maria Yesu akazaliwa pale pangoni, walidharauliwa na watu, walionekana ni watu wa kawaida, lakini hawa wakawa mashahidi wa kwanza wa habari njema. Kumbe Mungu hutumia watu wa kawaida kuzaa au kuleta mambo makubwa katika maisha yetu. Mfano ni Bikira Maria, Yosefu na hao wachungaji. Kumbe hakuna aliye mkamilifu, lakini hawa watu cha upekee wake ni kwamba walikuwa tayari kuamini Mwenyezi Mungu. Na sisi pia anatuita katika hali tulizonazo. Unaweza ukawa mzazi, wewe unayenisikiliza, unaweza ukawa mwanafunzi, unaweza ukawa kijana, unaweza ukawa mtu mzima, ukawa mzee, ukawa ndugu katika parokia fulani, ukawa una nguvu zako kiroho au pengine uko dhaifu, lakini Bwana anasema nipe moyo wako, kama tunavyosoma Methali 23:26. Kumbe tendo dogo la utayari linafungua muujiza mkubwa. Tendo lako la kusema niko tayari ukafunguka linafungua miujiza mikubwa kutendeka katika maisha yako. Majilio hutualika tuanze hatua ndogo ndogo za mabadiliko. Mfano, dakika chache zaidi za sala. Kama tulikuwa tunasali dakika fulani, tuongeze muda wa sala zaidi. Kama tulikuwa tusali, hebu tuanze kusali hata rozari moja kila siku, au kabla ya kulala, kama ulikuwa unalala tu unajisahau hivi, piga magoti mbele ya Mwenyezi Mungu na familia yako, au kama uko peke yako, dakika chache tu zitafanya mabadiliko katika maisha yako. Lakini vile vile kukiri dhambi na kusafisha moyo wako mara kwa mara, kumsaidia tena mtu aliyekukosea ambao ulikuwa unafikiri kwamba huyu siwezi nikamsamehe au kumfanyia kitu chochote chema. Hayo ndio tunaalikwa kufanya. Kuacha tabia ambazo zinamzuia Bwana wetu Yesu Kristo kuingia katika maisha yetu, kuwajali maskini waliopweke. Pengine jirani yako ni mzee hajiwezi, kumchotea hata ndoo moja ya maji. Kuna watu unaweza kukuta labda jirani yako au mahali unapofanya kazi unampita mzee mmoja hana chakula na nini, basi mnunulie hata kilo moja ya unga. Kama kuna watu ambao pengine mlikuwa msemeshani, mkipitana mnanuniana, hata hamwezi kupeana tabasamu, kubadilika. Hivyo ndivyo vitu ambavyo tunaalikwa tuvifanye. Kumbe tunajifunza kitu kimoja katika hiyo Injili ya Mathayo sura ya 14 mstari wa 29. Mwana juu ya maji alianza hatua moja. Mwana wa Mungu Yesu alipotembea juu ya maji alianza na hatua moja. Kumbe au muujiza wa mikate, ile mikate mitano na samaki walikula watu wengi kama tunavyosoma kwenye Injili ya Yohana sura ya 9 aya ya 11. Lakini ule muujiza ulianza tu kwa kutoa kitu kidogo, mikate hiyo mitano tu ikafanya muujiza mkubwa sana. Kutembea juu ya maji, Yesu alianza hatua moja. Naona unapoanza safari yote, basi utatembea labda hatua moja, mbili, tatu, unafika kituo cha basi, au kama una gari lako unaanzia umbali mfupi, mrefu, kilomita 1, bado unatoka unafika hata mbali sana, au unaenda kupanda ndege unakwenda huko ulimwenguni kokote unakotaka. Kwa kila kitu kinaanza na hatua moja. Hata mtoto mdogo, tuko hapa wengine tumeisha kuwa wazee, lakini tulianza kama nukta hivi, tukaendelea kukua, tukaendelea kukua na kadhalika. Kumbe kidogo chako ni kikubwa mbele za Mungu. Huo unachoona ni kidogo, bado ni kikubwa mbele za Mungu. Lakini kitu kingine ambacho napenda kushirikisha katika mwendelezo wa tafakari hii Ni kwamba Majilio ni kipindi cha Mungu kujifunua katika udhaifu wetu. Majilio ni kipindi cha Mungu kujifunua katika udhaifu wetu. Paulo anatuhakikishia katika waraka wake wa pili kwa Wakorinto sura ya 12 mstari wa 9, anasema hivi: neema yangu ya kutosha, kwa kuwa nguvu zangu hukamilika katika udhaifu. Neema yangu ya kutosha, kwa kuwa nguvu zangu hukamilika katika udhaifu. Hivyo hasira yako mfano katika udhaifu inaweza kubadilishwa kuwa upole. Hofu yako unayokuwa nayo inaweza ikawa ujasiri. Udhaifu wako ukawa ushuhuda kwa watu. Kwa usiwe na hofu, Mungu anajifunua katika udhaifu. Mungu atafuti watu ambao ni malaika, vinginevyo malaika ndio wangelikuwa basi wanakuwa mfano kwetu hapa duniani tu. Kwa hiyo tunachojifunza kabisa, ni kwamba tuwe tayari kubadilika. Yale madogo tunayokuwa nayo tuanze kuyafanya, hatua moja, hatua mbili, hatua tatu. Kwa hiyo kipindi hiki Mungu anasema kwamba nataka kuzaliwa moyoni mwako, si kwa sababu wewe ni mkamilifu, bali kwa sababu uko tayari. Kwa hiyo kuwa tayari. Maria alitoa ndio yake, dunia ikapata Mwokozi. Hivyo nasi leo tunasema au tuseme hivi, Bwana Yesu, huenda siko mkamilifu, na kweli mimi binafsi siko mkamilifu, lakini niko tayari nizaliwe tena, niko tayari uzaliwe tena ndani yangu. Huo ndio moyo wa Majilio, utayari wa kumpokea Kristo anayekuja. Ee Mungu wetu, katika kipindi hiki cha Majilio tunanyenyekea mbele zako, tunasema kama Mama Bikira Maria, na iwe kwetu kama ulivyosema, mapenzi yako Mwenyezi Mungu yatimizwe ndani mwetu. Tusaidie kuitikia wito wako bila woga, kuandaa pango la mioyo yetu kusudi uweze kuzaliwa ndani mwetu na kufanya matendo mema ya upendo yanayokupendeza, ili Kristo azaliwe upya ndani yetu, ndani ya mioyo yetu, ndani ya familia zetu na ndani ya kanisa lako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tumsifu Yesu Kristo.